Bunge la kaunti ya Nairobi litafanya kikao maalum hapo kesho kujadili mustakabali wa jiji baada ya gavana Mike Sonko kushtakiwa na kuzuiwa kuingia ofisini kutokana na tuhuma za ufisadi. Baadhi ya wawakilishi wadi na wabunge wamepinga pendekezo la kuvunjiliwa mbali kwa kaunti na majukumu yake kuchukuliwa na serikali ya kitaifa.
Uongozi wa jiji kuu la Nairobi umeonekana kuyumba baada ya gavana Mike Sonko kufumaniwa na kufunguliwa mashtaka ya ufisadi na baada ya kuagizwa kutotia guu katika jumba la City. Wawakilishi wadi wamekuwa kwenye pilkapilka za kutafuta mwelekeo ili dau la utoaji huduma muhimu lisizame. Kikao maalum kikiandaliwa hapo kesho kujadili kitendawili cha pengo la uongozi hata baada ya Sonko kumpendekeza Ann Kananu Mwenda kuteuliwa kama naibu gavana, lakini baada ya kupigwa msasa na bunge la kaunti. Licha ya kikao cha faragha cha MCAs hapo jana kuonekana kumtema Sonko kutokana na masaibu yake, baadhi ya wawakilishi wadi wamefuata mkondo tofauti.
What our governor is going through is a legitimate and legal process that is going to be dealt with by law. Nobody should use that to now claim like they're taking over the government or they want to give orders chini ya maji or misinterpreting what the speaker is saying. Once the governor is done with the legal process, he is welcome to come back.
Chini ya uwenyekiti wa Spika Beatrice Elachi, kikao cha jana kilihiari kuwarejesha kazini maafisa wote wa kaunti walioachishwa kazi na Sonko, wakiwemo mawaziri, ila tu wanaokabiliwa na kesi za ufisadi ili kufanikisha utoaji huduma muhimu, msimamo ulioibua hisia tofauti leo.
Yesterday's statement, particular return of county employees who were sent away on corruption charges. We do not allow, we will not allow. Anybody who was sent away on corruption charges will not sit in any office. Physically, on behalf of citizens of Nairobi, we will go physically and eject them from those offices.
Baadhi ya wabunge wa Nairobi wakiwarai Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, ambao vyama vyao vina idadi kubwa ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Nairobi, kuingilia kati.
Waingilie kati ya hii mzozo ambao unaendelea katika City Hall na kuweka order ionekane kwamba services zinaendelea.
Haya yanajiri huku Sonko akimenyana na kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuhusiana na uamuzi wake wa kumpendekeza Kananu kuteuliwa kama naibu gavana. Kupitia kwa wakili wake Cecil Miller, Sonko anasema uteuzi wa naibu gavana hauathiri au kuingilia kwa njia yoyote mashtaka yanayomkabili katika mahakama ya kupambana na ufisadi. Aidha, Sonko amepinga msimamo wa DPP huku akisisitiza masharti ya dhamana hayajamng'atua mamlakani, ila tu yalimzuia kuingia ofisini au kuwasiliana na mashahidi watakaotumiwa na upande wa mashtaka katika kesi yake. Francis Gachuri, Runinga ya